Yesu asifiwe sana. Twacho jifunza vyama tubamo twaula no tumulitocha na senda ya chimwe tukuli ii twabwelwa ile manda na meza, lakini bino byose ta ile yose yose ilya ulenlanga msengo shile lunge na bola. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani wakati ukiwa mzima unaweza ukajichagulia maisha ya kwako yoyote yale ya kuweza kuishi, ila pumzi ikishatoka vyovyote vile, watu wakupake rangi, wafanye nini, wachome, wazike, yaani ni kawaida. Inamaanisha kwamba uhai wa mtu umeshamtoka mtu, hakuna lolote lile ambalo linaweza likawepo, na heshima na sifa inaisha kwa sababu haupo tena. Kwa hiyo tunachotaka kuzungumza tunapokwenda kumaliza ni kwamba tujioji, kuna kakitu kanapotupa sisi uzima, ujasiri wa kusimama tulivyo, lakini dakika sifuri ako kakitu kakitoka tunalendebua kama vile
Biblia inasema hivi, kwa jasho la uso wako utakula chakula
Acha pombe, acha pombe.
hata
Kazi yako pombe
utakaporudia ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa, kwa maana u mavumbi wewe, nawe mavumbini utarudi.
na sema hata kitu.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ine natangalwa shilwe titete we. Na ile huduma hizo etwa yechuba yaye ibe ite. Hata kata ngoto tita ule bosandi kidogo
Itete icho cha Kiingereza.
itete sana. Tenda sande no se wana.
Atenda titete tu.
Mchanga manake to tende mchanga.
Mama ntushi.
Amudusha. Sasa eno ipindi shishile sasa tushikile au wapi?
Kama uto ate example no atole no salo.
Online eta. Na kwa agizwa Amazon wale watu wao. Ase ba wano mpaka vijana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mango chwa twalusha twitete mwa.
Baba mugeni.
Tuwe lwembo tata
Mwenda mtu wa major.
Twenda wimbo wa wokovu namba 176. Moja mavuno yataisha kabisa baada yayo
Oh, imika siku hiyo ya
jua
Anyanyaso.
Manake maana
Yuko Ashinya kwa ete ta ile president.
atakusanya
ibi kyo kila
Ta ile
kwa furaha
basi mbona ndio de village mkwana uno.
bali makapi
Mbona de village.
Yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
bali makapi
Bali makapi yote yatatupwa motoni, rafiki utakuwa.
mahubiri
Mahubiri na nyimbo za wokovu wa Mungu vitakaponyamaza.
uliye
Tulieni patane nzuri na Mungu tutakaa
atakusanya.
Mungu akaumba mbwa, akamwambia mbwa, ishi miaka 20. Mbwa akasema hivi, situmikagi, kazi yangu ni ya ulinzi. Sasa nikiishi miaka 20 mahali hapa, nitaishije hapa? Nitaumia. Wakati wezi wakija kuvamia mwenye nyumba na mimi nimeshazeeka, nitapigwa oma na sitaelewa nimetoka wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Akasema kwamba nipe miaka 10 na hiyo miaka mingine 10 potezea. Baada ya huyo mnyama akaumba ngoke amba, ishi miaka 20. Akamwambia
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, nimemuona Bwana jirani. Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, nimemuona Bwana jirani.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, Nimeokoka, nimemuona Bwana jirani we.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, nimemuona Bwana jirani ye.
Mwambie jirani yako ya kwamba nimeokoka, nimemuona Bwana jirani we.
Sayuni, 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 nina imani kwamba nitafika, nina imani kwamba nitafika Sayuni.
Sayuni, Sayuni,
Sayuni, Sayuni, nina imani kwamba nitafika, nina imani kwamba nitafika Sayuni.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Neno la Mungu linazungumza kwamba sisi ni mavumbi na mavumbini tutarudi. Inamaanisha kwamba miili yetu imejengwa katika msingi wa udongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo tunakwenda kumrudisha binti yetu mavumbini kama maandiko yalivyosema, sisi ni mavumbi na mavumbi tutarudi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa sababu ya uweza wako. Asante kwa sababu hii ni kazi ya mikono yako na uliamua Bwana kulingana na kile ambacho Bwana ulichokikusudia. Libarikiwe jina lako kwa sababu wewe ni Mungu na utakwenda Yesu Kristo kumweka mahali ambapo wewe ni vyema uliona kwamba ataweza kukaa. Katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu tunaomba na kuamini. Amen. Basi tunaweza tukaanza kuweka ndugu mchanga, alafu tutaruhusu wandugu waendelee sasa na utaratibu wa kuweza kufunika. Karibu. Pendo la Mungu ni kubwa. Pendo la Mungu ni kubwa. Malaika walipoimba, wachunga wakasikia. Tumefurahi kujua Yesu pendo la Mungu ni kubwa. Imba pendo, pendo, pendo la Mungu, pendo, pendo la Bwana, pendo kubwa, pendo la Yesu.
Pendo la Mungu ni kubwa,
Pendo la Mungu, pendo la Mungu,
pendo kubwa, pendo la Mungu ni kubwa.
Bado basi tumanye Ngereza note.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Azaliko ya mwana Nzambe, azaliko ya makolo eza na nzela.
Ale mojwa
Ochwa mwana becha, alemo ochwa makolo malengela.
Ale mochwa mwana becha, ale mochwa makolo malengela.
Alemo ochwa mwana becha, alemo ochwa makolo malengela.
Mwana becha, ale mochwa makolo malengela.
Alemo ochwa mwana becha, alemo ochwa makolo malengela.
Monami
Monami ye, okei wapi ye, yakalelo masuwa ekomi.
Monami ye, monami, okei wapi monami, yakalelo masuwa ekomi.
Monami ye, okei wapi ye, yakalelo masuwa ekomi.
Monami ye, okei wapi monami, yakalelo masuwa ekomi.
Monami ye, okei wapi ye, yakalelo masuwa ekomi.
Monami ye, okei wapi yakalelo.
Monami ye, okei wapi ye, yakalelo masuwa ekomi.
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo
Chagua leo
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo ndugu utamtumikia nani?
Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana, chagua leo ndugu utamtumikia nani?
Chagua, chagua, chagua leo.
Mimi nachagua Masia.
Adela amezaliwa tariki 8 mwezi wa kwanza 2023 Mosi Osunsi Kwese na kutuacha tarehe mwezi wa 7 14 24 wa Adela. Hapo Hamisi alikuwa ni mtoto wa 10, mtoto wa 10.
Mawane mama majabotikana na luma mwana wane.
Wa Hamisi. Alikuwa ni mtoto wa 10 wa Hamisi.
Mama nalala nengwa mama
Isha uma wilonja, isha uma wilonja.
mwana wane mwana mwana wane mwana wane mwana mwana wane mwana
Adela aluuba wa nyumba ya Bashi Oka Bashi
Mungu vile Yesu vile Yesu wane vile Yesu mwana wa mwana
chinjwa bashichinjwa bashachinjwa bashi ala
mwana wane ma Mungu vile ulimwengu Yesu mwana wane mwana mae na lelala nenengwa mwana wa ma mwana wane mwana
ya ya mwene anga. Adela alikuwa mwipwa wa Bashi Komba,
mama
Mama yake Anaitwa Moyoni Eja wa Evelista. Ametutoka kwa matatizo ya moyo. Amekuwepo hapa duniani kwa miezi 11 na siku 14.
Mwana wane mwana. Mwana wane mwana mae. Mwana wane mwana chabotikana na luwe nalo konela taukimetinana tatare mwana lokone anataya chibelela.
Jina lake la baba linaitwa.
Mwana wane Mungu wa ulimwengu, Mungu wa mwikolo Yesu. Amena mama.
Hii ni Ngendo TV moja kwa moja kutoka Boise, Idaho. Ndugu mtazamaji wa Ngendo TV, leo tulikuwa na sherehe ya mwisho ya mtoto wetu kijana ambaye ni mtoto wa mzee Amishi mwana wa ng'ombe, kutoka hapa Boise, Idaho. Alifiwa na kijana wake na leo ilikuwa siku yake ya mwisho, na hapa kama unavyoona nyuma yangu tuko kwenye makaburi, tumemlaza pema na nahisi kwamba Mungu atampokea vema mbinguni, kwa sababu bado alikuwa mchanga, alikuwa bado ni malaika wa Mungu, na Mungu atampokea vizuri huko mbinguni. Asanteni wote, kwa niaba ya familia wameshukuru watu wote ambao walijitokeza kwa sababu ya kuja kumlaza huyu mtoto wao, na tuendelee kuwa na moyo huo kila siku, maana huo ndo ujamii na ufamilia. Asanteni sana na Mungu awabariki wote. Endelea kufuatilia Ngendo TV, ni ya kwetu sote. Nyuma ya kamera ni Bibaba. Asante sana.